Wakizungumza kwenye kijiji cha Sisokhe, eneo bunge la Navakholo, kwenye sherehe ya kumkaribisha nyumbani mbunge Emmanuel Wangwe baada ya kuteuliwa kama kiranja walio wengi bungeni, viongozi hao wakiwemo mwakilishi wa kina mama BLC Muhanda, Seneta Cleofas Malala na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali wamesema wanaitaka jamii ya Mulembe kunufaika kimaendeleo kutoka kwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Tumechoka kuwa nje. Tunataka muhula wa 2022 sisi watu wa Western Region wote tukue kwa serikali.
Tuende kwa serikali kama kitu kimoja, tusikuwe tunaenda mmoja mmoja. Tukienda mmoja mmoja, serikali haitupatii maendeleo, inatupatia pesa ya mfuko na tunatoka huko bila kitu chochote.
So long as tunapanga mambo ya kutupeleka mbele, sisi hatuna shida. Tulikaa huko kwa mzee Atwoli, kiti ndio hii iko hapo.
Wakati huo huo, Seneta wa Kakamega Cleofas Malala amemtaka kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kufanya kazi pamoja na Rais Kenyatta na kiranja wa ODM Raila Odinga kwa manufaa ya wakazi wa jamii ya Mulembe.
Waluhya wakienda State House, wewe usipotee barabara. Ati ya kwamba William Ruto ameweka Weta na Musalia kwa mfuko. Hiyo ni aibu kwa jamii ya Waluhya. Tafadhali tushikane, tuende kwa serikali, tusiepeleke watu wetu kwa opposition.
Kauli iliyopingwa vikali na wafuasi wa Mudavadi wakiongozwa na mbunge wa Lurambi Titus Khamala.
ANC jinsi tulivyo, tuna rebrand sisi wenyewe na pia tunatengeneza ngome yetu iwe imara. Mambo ya coalitions ambayo tutakuwa nayo, hata huyo deputy president is a kingpin. Itafika mahali tutamwendea tumwambie support us, si kwamba eti kila saa watu wakionekana na yeye eti sasa hao ndio wameenda kwake. Sasa tutajuaje kama hao watu nao pia wanajaribu kumzungumzia kwamba kuja tuunge mkono?
Naye Emmanuel Wangwe akifichua kuwa kinara wa ODM Raila Odinga ataunda serikali mwaka wa 2022.
Na tushukuru mzee Baba Raila Amolo Odinga. 2022 Raila ataungana na mtu yeyote fulani na ataunda serikali ya Jamhuri ya Kenya 2022.
Emmanuel Wangwe aliteuliwa kama kiranja wa wengi bungeni baada ya kubanduliwa kwa mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali kwa madai kuwa alikuwa anaegemea kwenye mrengo wa Tangatanga unaoongozwa na naibu rais William Ruto. Caroline Obwamu, Runinga K24, Wikendi.